Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sakata la Angela Charles Kiziga limekuwa na msisimko tofauti kwenye jamii miongoni mwa Watanzania. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana kumhusu yeye ni masuala ya ubadhirifu wa mali za serikali, lakini pia ana upande ambao amefanya makubwa sana katika nchi hii pamoja na Afrika Mashariki. Angela Charles Kiziga ni mwanasiasa wa Tanzania anaendelea kuteka vichwa vya habari ulimwenguni. Wakati majina ya wanasiasa wengi wa Tanzania hubadilika mara kwa mara katika anga za kisiasa, kuna baadhi ya sura ambazo hubaki zikijirudia na kuibuka mijadala kila mara. Moja ya sura hizo ni Angela Charles Kiziga, mwanamke ambaye anaweza kujiimarisha kama sauti ya Tanzania ndani ya bunge la Jamhuri la Jumuiya ya Afrika Mashariki EALA. Mara ya mwisho tuliposhuhudia jina lake likipamba vyombo vya habari ilikuwa mwaka 2022 alipochaguliwa tena kuwa mbunge wa EALA. Jambo la kuvutia zaidi ni kwamba hakupata kura nyingi tu, bali alipigiwa kura na wabunge wote 322 kwa 322. Ni nadra kuona mwanasiasa akipata uungwaji mkono wa aina hii, hasa katika mazingira ya siasa zetu ambazo mara nyingi ushindani na makundi ya ndani ya chama huchukua nafasi kubwa. Lakini Kiziga hakuwa mgeni katika nafasi hiyo. Tangu miaka ya nyuma amekuwa akihudumu kama mwakilishi wa Tanzania katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki EALA, akishirikiana na majina makubwa kama marehemu Makongoro Nyerere, Charles Banji. Safarini mwake ameonyesha msimamo wa kuhakikisha masuala ya Tanzania hayapotei katika mijadala ya kikanda. Kwa upande wa ndani ya chama chake CCM, Kiziga ni mgeni, si mgeni pia. Amewahi kushiriki kampeni za majimbo kama Kawe na hata kushika nafasi za uongozi kwenye jumuiya za chama. Mfano akiwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam. Hii inaonyesha kwamba safari yake ya kisiasa imekuwa na mchanganyiko wa siasa za ndani na za kikanda. Hata hivyo, kama ilivyo kwa wanasiasa wengi wa kizazi hiki, Angela Kiziga hakuachwa nyuma kwenye mijadala yenye utata. Katika baadhi ya mitandao na mijadala ya umma, jina lake limehusishwa na sakata la zabuni za malipo ya fedha nyingi serikalini. Ingawa haya yamekuwa mada ya gumzo, bado hakuna ushahidi wa kisheria ulioibuliwa hadharani kuthibitisha shutuma hizo. Kwa mtazamo wangu, huu ni mfano wa maisha ya mwanasiasa wa Afrika Mashariki, mafanikio makubwa ya kisiasa yanayokwenda sambamba na kelele za mijadala ya ufisadi. Kwa nini Angela Kiziga anabaki kuwa gumzo? Kwa sababu ameweza kujitengenezea nafasi ya kipekee. Ni mwanamke aliyeweza kupata uungwaji mkono mkubwa bila pingamizi katika siasa zenye ushindani mkali. Ni mwanasiasa aliyehudumu kwenye siasa za ndani na za kikanda, na ni kiongozi ambaye licha ya mijadala wa tuhuma bado anabaki kwa heshima kubwa katika macho ya chama chake na taasisi yake. Kwa mtazamo wangu kama mchambuzi wa siasa, historia za Kiziga ni kioo cha siasa za nchini Tanzania, ambapo mafanikio ya kisiasa huenda sambamba na changamoto za mijadala ya uadilifu, haijalishi mtu anamuona vipi. Moja ni dhahiri, jina la Angela Kiziga bado linabaki kwenye vitabu vya kumbukumbu za siasa za Tanzania na Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Huyo ndiye Angela Charles Kiziga. Tuhuma zinazomkabili bado hazina ushahidi na hazina vithibitisho.
kama vya mahakama na vitu vingine kama hivyo. So usiamini unachokisikia mpaka ukipatie ushahidi. Mimi sina ushahidi wowote, nimeeleza kile ambacho kinaelezwa na watu. Kwa hiyo chaguo ni lako. Una maoni gani kuhusiana na shutuma hizi za Angela Charles Kizigha? Weka comment yako hapo chini. Hii ni NTV, usiache kusubscribe. Bye bye.